Habari?
Safi, mambo vipi mjomba?
Tunashukuru Mungu. Kwema?
Kwema kabisa.
Sawa. Sasa klabu ya Simba na Yanga wana michezo weekend hii CAF Champions League.
Yeah.
Yanga wakiwakaribisha AS FAR Rabat kutokea pale Morocco, lakini Simba wao wakiwakaribisha Petro.
AS FAR Rabat. Yeah. Petro Luanda.
Una yapi ya kuzungumzia kuelekea michezo hii weekend hii?
No, mechi zote ni ngumu. Tough fixtures, na hilo ndio jambo la kutegemea kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu tuko kwenye hatua ya makundi ambako unazungumzia timu 16 bora barani Afrika. Wakati ya mashindano yanaanza huwa yanahusisha zaidi ya klabu 50, lakini right now unaongelea zimebaki hapa klabu 16 peke yake. That means kwamba katika huo mpangilio unakutana na wale walio bora. Kwa hiyo wakati mwingine unakutana na mtu ambaye mmelingana ubora, wakati mwingine unakutana na mtu ambaye amekuzidi ubora. And mimi kwa knowledge yangu ya kufuatilia mpira wa Afrika, hizi ni mechi ambazo zinakutanisha timu zetu za Tanzania dhidi ya timu ambazo zimezidi ubora. I think Petro Luanda ni timu bora kuliko Simba. Na tunapozungumzia ubora namaanisha player quality, namaanisha kile ambacho kila mtu anakifanya katika mipango yake ya kupata matokeo. Don't be fooled by rankings kwamba Simba anashika nafasi ya 5, Petro hawako kwenye top 10. It doesn't work like that kwa sababu mpira wanacheza watu, hazichezi rankings. Yes, rankings zinakupa ujumbe wa kitu fulani, lakini sasa hivi kwa mfano Orlando Pirates ni timu ambayo kwenye rankings ni bora kuliko Lupopo. Lakini kwenye mechi pale Pirates alipoteza mechi kwa 3-0 nyumbani kwenye mikwaju ya penalty pale South Africa. So rankings zina nafasi ndogo sana kwenye eneo kama hili. Unapowazungumzia Petro unazungumzia timu ambayo ina budget kubwa ya usajili kuliko Simba. Haishii hapo tu, lakini scope yao ya scouting, player development ni bora kuliko Simba. Haimaanishi kwamba kila timu kutoka Angola ni bora kuliko Simba. Kwa sababu tuliona Simba ilipocheza kwa mfano na Bravos last season, msimu huu tumeona Wiliete wakicheza na Yanga, lakini some of the teams zilizoko Angola zina weight ile ile kama Simba na Yanga, na some zinazidi uwezo. Ukija kwa upande wa mazingira ambayo Simba wapo, wanaingia kwenye hii hatua ya makundi wakiwa na kocha ambaye anaweza akawa sio mgeni kwenye hatua ya makundi, lakini ni mgeni kwenye hatua hii kwa maana ya timu alionayo na Simba na aina ya mpinzani ambaye anakutana naye.
Hatua ya makundi. Okay.
So sio mechi nyepesi, na mimi ni mechi ambayo nimeiweka 50-50. Simba anaweza akashinda, anaweza akapoteza, na hata sare inaweza kupatikana.
Ikatokea.
Of course mechi ya Yanga na AS FAR Rabat it's even tougher kuliko
Jeff, tusiame kidogo hapo kwa upande wa Simba. Ile scenario ya Simba kufanya vizuri na kufika mpaka hatua robo finali, kwa maana historia inatoa nguvu gani kwa upande wao kuelekea mchezo huu, kwa maana ya kwamba yale mazoea kwamba hatua hizi kwetu tunafanyaga vizuri?
no, historia haichezi. Historia haichezi kwa sababu kwa mfano unaweza ukasema Simba imeshawahi kuzifunga timu kubwa. Ni mara ya mwisho lini Simba imekutana na timu inayoitwa kubwa Afrika na ikashinda? Ni muda, sawa. So ndo hapo tunapokubaliana kwamba historia haichezi, kwa sababu unapozungumzia Simba iliyoifunga Ahli sio hii ya leo. Squad ni tofauti kabisa. Nadhani labda kuna mtu mmoja tu ambaye anaingia kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja ambaye alikuwepo kwenye hivyo vikosi vilivyokuwa vinaifunga Ahli, Shomari Kapombe peke yake. Sawa. Na hata Shomari Kapombe mwenyewe I don't think kama level yake ya uchezaji ni ile ile iliyokuwepo at that time. So historia haichezi.
Sawa. Tukizungumzia pia kwa upande wa Pantev, alitumia mechi ya kirafiki dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia mchezo wa ligi, baada ya ligi akacheza na JKT Tanzania kama mechi ya kirafiki. Hii ilikuwa inatosha kwamba ni kipimo sahihi kwa upande wake kujiandaa katika mashindano makubwa kama haya.
Yaani ujipime na Petro kwa kukutana na JKT. Sidhani kama Petro na JKT wana weight sawa, kwa sababu hata aina ya uchezaji JKT unazungumzia washambuliaji Paul Peter na Saleh Karabaka. Petro unazungumzia Thiago Reis ambaye ni Mbrazil aliyetoka kucheza Ureno. Sidhani kama hao ni watu wanaolingana.
Unapozungumzia JKT unazungumzia viungo kama kina Dilunga. Unapozungumzia Petro you are talking of midfielder kama Jonathan Toro kutoka Honduras. Sidhani kama ni daraja sawa. Kwa hiyo I don't think kama hicho ni kipimo. Kocha alikuwa na mipango yake tu tactic, lakini sidhani kama unaweza kusema kwamba kile ni kipimo sahihi cha kukutana na Petro.
Watu wanaitafuta zaidi pia kwa upande wa kikosi ambacho tunasema Simba ndo hii hapa, bado wanazidi kuikosa. Kwako wewe ulivyoitazama Simba katika michezo kadhaa chini ya kocha Pantev, ulishaona kwamba Simba ina wachezaji fulani ambao wakianzaga hawa ndo Simba inakuwa ni nzuri zaidi?
No, unajua kocha yoyote wa timu kubwa matamanio yake ni kuwa na mazingira ambayo ana timu ambayo inaweza ikakutana na mpinzani wa aina yoyote na akaadapt kwa huyo mpinzani, sio kukaririka kwamba yani wewe una lineup yako ndio hiyo hiyo tu, Yakubu golini, Kapombe kulia, kushoto Mligo, katikati Rushine na Shamu. Yes, ni sawa kuwa hivyo, lakini unahitaji kuwa na mazingira ambayo unaweza kuadapt kulingana na mpinzani aliyekuja. Umeelewa? Kwa hiyo hata ile kusema kwamba Pantev hajapata lineup yake, sometimes hiyo inaweza ikawa ni advantage pia, kwa sababu mpira umeadvance leo hii. Kuna kila timu ina kitengo cha analysis. Kitengo cha analysis in what sense? Kwamba lazima umscout opposition, ujue strength zake ziko wapi, ujue weakness zake ziko wapi, ujue danger man wake ni wapi, ujue kwamba wakitaka kubadilika wanakuwaje. Sasa sometimes unakutana na timu ambayo umeistudy na bado hukupata jibu, kwa sababu kwa mfano kama hii Simba ya Pantev anaweza akamtumia anyone, Neo Maema au Morris Abraham kwenye attacking midfield. Anaweza akaamua kwenda na Mligo au Nabi Kamara kama beki wa kushoto. Anaweza akaamua kwenda na mshambuliaji yoyote kati ya Soa, Mukwala ama Mwalimu. So that means kwamba katika analysis ya Petro watajaribu kuanticipate kwamba nani ataanza na hawatapata hilo jibu, kwa sababu hata Pantev mwenyewe bado hajaipata hiyo lineup yake. Kwa hiyo sometimes that can be an advantage.
Sawa. Tuhame sasa tuende kwa klabu ya Young Africans. Unaizungumziaje kuelekea mchezo wao weekend hii na AS FAR Rabat?
Tough match. AS FAR Rabat ni timu ambayo ina winning streak ya zaidi ya ina unbeaten streak ya zaidi ya mechi 10. Mechi ya mwisho amepoteza ilikuwa ni mwezi Mei, mechi ya ligi yao ya Morocco dhidi ya Wydad. One of the best teams in Africa in terms of matokeo, kwa sababu kwenye ligi yao baada ya mechi 8 wameruhusu goli moja peke yake. Na ndio timu ambayo imefunga idadi kubwa ya magoli kwenye ligi wao na Wydad. Na kwa msimu huu sidhani kama Yanga imepata test ya timu ya kiwango chao. Maana yake Yanga msimu huu wamekutana off season na nani wale APR sijui Rayon, kaja kukutana na Simba kwenye mechi ya ngao, wakaenda nje huko wakakutana na Wiliete na baadaye wakakutana na Silver Strikers. Kwenye ligi wakakutana na Mbeya, Pamba na KMC. Kwenye mechi ya kirafiki pia wamecheza na KMC, so hawajakutana na timu ya weight ya AS FAR Rabat. Nadhani mazingira ni magumu pia kwa sababu timu inakosa muendelezo iliyoanza nao kwenye msimu baada ya kufukuza kocha. Yeah, so it's a very tough fixture pia kama ilivyo tu kwa Simba.
Okay, unadhani ni kitu gani kifanyike kwa Young Africans na Simba Sports Club kuelekea michezo hii ili wapate pointi 3?
Ni kucheza vizuri, na kucheza vizuri nadhani kila mtu anajua. Tengenezeni nafasi, zitumieni hizo nafasi, zuieni kwa ufasaha pia, angalieni, kwa sababu pia sometimes timu zetu kubwa hizi huwa zinakutana na changamoto moja ambayo hawa wapinzani wao hawakutani nayo. Ukienda kwenye ligi ya Angola, mpinzani mkubwa wa Petro ni watu kama Primeiro de Agosto na Recreativo do Libolo. Kuna wakati mwingine wale na timu kubwa ndio hizo. Sawa. Mpaka hatua hii tayari Petro kuna mechi amepoteza kwenye ligi yake. Sasa ukiangalia kuna weakness fulani inayotokana na kudominate sana domestically, kwamba wewe unashiriki ligi ambayo hakuna mtu anayekupa challenge kubwa. Kwa hivyo kuna mazingira ya mchezo ambayo hujayazoea, kuwa under pressure, kushambuliwa. Kwa hiyo kama Wachezaji wako hawajazoea kupata hiyo test week in week out. Ikija timu kubwa ya kwanza kucheza nayo, kuna vitu unaweza ukashangaa vinatokea ambavyo wewe hutegemea vitokee kwa sababu huvioni. Kwa mfano Yanga akiwa anacheza na KMC labda, ama anacheza na Mbeya City, ama anacheza na Pamba, hawana sababu yoyote ya kuzuia cross kwa sababu hizi timu zinacheza, wanawaza mimi natakiwa niizuie Yanga. Kwa hiyo watacheza kwenye low block, mafullback watakuwa wanapanda na kushuka, na kuna mechi kwa mfano kama ile ya Mbeya City, kocha Romain Folz anaweza aka afford kumtoa fullback kama Israel Mwenda amuingiza winga kwa sababu anaona timu haishambulii na wasubiri kule. Anaweza aka afford kumtoa Duke Abuya, defensive midfielder, kwa sababu how do you need a defensive midfielder when you don't have to defend? Sawa. Sasa ukiangalia kwa mfano AS FAR Rabat kwenye ligi yao, kabla hajachukua ubingwa, kuna Berkane pale mgumu, kuna Wydad mgumu, kuna Raja Casablanca mgumu, sawa. Kuna FUS Rabat, lakini hata zile timu zingine zingine kina Maghreb Tetouan, kina Difaâ El Jadida. Kwa hiyo unaposikia kwamba AS FAR Rabat wana unbeaten streak ya toka mwezi wa 5 mpaka leo, it's for a reason, kulingana na ugumu wa ligi yao. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanaweza wakasurvive kushambuliwa na Yanga. I'm not so sure of the other way round kwamba Yanga kwa sababu ya wanapocheza mechi zao at least za ndani hizi hawajazoea kuwekwa under pressure. So kuna wakati unaweza ku anticipate kama mechi ya ugenini ile ambao walicheza na Silver Strikers na wakawa vulnerable kwa vitu vilivyokuwa vinafanywa na yule nani Uchizi Vunga walikuwa wanamuita. You can expect more than that wakiwa wanacheza na AS FAR Rabat kwa sababu mpira uko hivyo. Kwa hiyo lazima wajidhatiti, wazuie strategically, kwa sababu timu kama AS FAR Rabat wana mchezaji wao mmoja ambaye alikuwa mmoja kati ya wachezaji bora wa Morocco kwenye CHAN iliyopita hapa. Alitoa assist kwenye fainali katika yale mabao matatu ambayo Morocco alimfunga Madagascar, kulikuwa na assist ya captain wa AS FAR Rabat. Kwa hiyo they have a good team na Yanga wajipange.
Uwepo wa timu kama AS FAR Rabat, Al Ahly, unadhani hizi ndo ambazo zinapelekea watu wengi kutoa comment kwamba Young Africans yupo kwenye kundi gumu?
Swali lako lina nipa changamoto kidogo. Wewe katika hali ya kawaida, hata kwa mfano asingekuwepo AS FAR Rabat na Al Ahly, wangekuwepo wengine hapa. Kwa mfano angekuwepo Pyramids na RS Berkane, kundi lingekuwa jepesi. There you have your answer. Ni kundi gumu kwa uhalisia, yani achana na stories zozote zile ambazo unaweza kuzisikia, ni kundi gumu kwa sababu Al Ahly ni timu bora ya Afrika for many years. AS FAR Rabat ni timu bora. JS Kabylie is one of the best teams kutoka Algeria. Na msimu uliopita Yanga alikwama kwenye hatua hii at the expense ya timu kutoka Algeria, MC Alger. So you can't expect anything better dhidi ya JS Kabylie.
Na performance ya Young Africans ulivyoona katika michezo kadhaa kuelekea katika mashindano haya ya klabu bingwa.
Of course mimi the only performance ambayo naweza nikaitake seriously ni mechi zao za kimataifa walizocheza na Wiliete na wale Silver Strikers, timu ambazo ni mbingu na ardhi, na when you compare them na kina JS Kabylie, AS FAR pamoja na Ahly. Kwa hiyo anticipation nyepesi tu ni kwamba hata Yanga pia wata elevate level yao. Of course hawatoingia kizembe, wata elevate level yao, lakini to what impact inabidi tusubiri na kuona, kwa sababu haimaanishi kwamba hayapo mazingira ya Yanga kushinda. They can win, wanaweza kushinda kwa sababu hizo timu, AS FAR Rabat anaweza akakwepa kufungwa kote huko akaja akafungwa na Yanga. It's football, hatupaswi kushangaa, sawa. Lakini ukweli bado unabaki kwamba hata wakishinda tutaanza kuulizana kwamba AS FAR Rabat walikuwa wangapi uwanjani, nini kilitokea, kwa sababu ya hata kinachoendelea sasa hivi katika mechi za hivi karibuni, kwamba muangalie AS FAR Rabat kwenye ligi yake yuko wapi, muangalie Yanga kwenye ligi yake yuko wapi, angalia hizi timu zimekuwa zinafanya nini kwenye michuano ya kimataifa kama hii. Go back to group stages za ligi ya mabingwa msimu uliopita, AS FAR Rabat alikuwepo, aliongoza kundi ambalo lilikuwa na Manyema Union, Mamelodi Sundowns na Raja Casablanca. Yanga alikuwepo pia, akamaliza watatu katika kundi ambalo lilikuwa na Al Hilal.
MC Alger na TP Mazembe. So ukiangalia hizo factors na variables utapata jibu lako.
Sawa. Shukran, tuhame hapo tuelekee sasa kwenye utambulisho wa jezi. Wiki hii tumeona Simba na Yanga wametambulisha jezi zao. Unaizungumziaje jezi ambazo zimetambulishwa kuelekea mashindano haya? Yanga tumeona jezi zao na Simba pia tumeona jezi zao. Una yapi ya kuzungumza?
Personally nimeziona jezi za Yanga. Mimi naweza nikasema personally hazikunivutia kwa sababu sikupenda design yake, lakini that's me. Na nazungumza hivyo kwa sababu pia mimi nimewahi kushiriki ama kufanya hizi kazi za designing. I know how patterns work, najua jinsi designing inakuwaje, lakini it's none of my business sababu mimi sio shabiki wa Yanga. Kama mashabiki wa Yanga wanazipenda jezi zao, mimi what can I say?
Hamna.
Sina cha kusema. Ni jezi zilizotengenezwa kwa ajili ya watu wa Yanga. Kwa hiyo nadhani maoni yao kuhusu jezi zao yana maana kuliko maoni yangu mimi.
Sawa, kumekuwa kuna kelele nyingi ya maoni ya mashabiki wa Yanga wakisema kwamba jezi zimetoka vibaya, mzabuni wa mwanzo arudi. Hili umelionaje wewe kama mchambuzi wa Tanzania?
Naweza nikakubaliana nao kwa sababu I respect kazi iliyokuwa inafanywa na Sheria Ngowi, na nilitoa maoni yangu yanayoashiria kitu kama hicho kwenye social media yangu, and a lot of idiots walikuwa wanakuja pale kucomment kwamba wewe mbona Sheria ulikuwa umsifii, which I think is bizarre kwa sababu Sheria is a good designer, ni mtu anayejua kazi yake, and I think achana na maoni yetu sisi watu ambao maybe inawezekana hatuipendi Yanga, rudi kwenye post za social media Yanga wenyewe walipopost zile jezi, kaangalie maoni ya wanayanga, utakubaliana na mimi kwamba a lot of people hawakupenda zile design kwa sababu ni kwa macho ya kawaida tu ambayo hayawezi kuwa ya kitaalamu.
Yes.
Mimi naweza nikakupa opinion ya kitaalamu kwamba kuna patterns haziendani, labda kuna rangi haziendani, lakini kama nilivyosema, mimi perception yangu inaweza ikachukuliwa vibaya because of who I am. I'm not a guy who supports this club. Lakini nenda kwenye posts zile kaangalie maoni ya mashabiki. A lot of people hawajafurahishwa nazo, so I don't know, it's really up to them. Mimi hainihusu sana.
Jofu, zile za Simba na zenyewe zimetoka jana. Tumeona wengi pia wakitoa comments za namna hiyo kwamba mabadiliko ni machache, wengi wakisema je, zimetoka zile zile.
Sio, sidhani kama kuna mabadiliko machache, sijaona mabadiliko kabisa.
Hili lipoje, Jofu?
Mabadiliko labda ni kwa mdhamini tu kwamba Betway hayupo, yuko Mokola, na hapa hakuna logo ya NBC, kuna logo ya CAF. And I think that's the way to go. Unajua, mimi sio shabiki wa timu ambayo inazindua jezi 10 kwa msimu kama baadhi ya timu wanavyofanya, and of course nitaweka disclaimer kwamba kama huo ni utaratibu ambao wamekubaliana nao, maana ile ni timu ya wanachama bwana, na wanachama wao ndio wana kauli paramount kuliko sisi wengine. Kwa hiyo I'm not a big fan wa, kwa sababu haya mambo tunajifunza. Sawa, mpira huu hatukuubuni sisi, mpira umebuniwa Uingereza huko, sijui China wapi, kwa hiyo sisi tumechukua tumeiga. Sawa. Sasa mimi sikuwahi kuona timu kama Real Madrid katika msimu wana jezi zaidi ya zile tatu ambazo
Wametambulisha.
kwa hiyo kwa maana kwamba watazindua mbili, ile alternative labda watakuja wataizindua baadaye, lakini ni katika utaratibu ule ule kwamba jezi ziko tatu kwenye msimu. So kama wana Yanga ndio style wanazopenda hizo, kuwa na jezi 10 kwa msimu, it's their team, their jersey na hela zao mfukoni, I don't really care.
Unadhani sasa ni sahihi kwamba watu wahamie huku kwenye huo upande wa nani wa
Hiki walichokifanya Simba is the right way. There's no need ya, unajua kama lengo ni kufanya biashara, tengenezeni casual t-shirts za aina mbalimbali za kola ya nini ya form 6 ile wa Tanzania wanaita round neck, V-necks, tengenezeni hoodies kama hii, tengenezeni kofia, a lot of merchandise kama lengo ni kutengeneza fedha peke yake. And spare yourself the trouble ya kutengeneza jezi nyingi, kwa sababu kwa msimu huu tu Yanga manake ana jezi ngapi? 7 au 6?
Jezi zaidi ya 6.
I don't think hicho ni kitu sahihi sana. Kama lengo ni kuwakamua wanachama ili timu ipate kipato, you can do that kwa nguo za aina nyingine. Tengenezeni tracksuits, tengenezeni bukta, tengenezeni unajua, kwa mfano mimi ni shabiki wa Man United na jezi nyingi sana za Man United, nadhani karibu zote nazo, lakini I also have other merchandise, Hoodies, fulana, track zile za wanazovaa wachezaji wa bench.
Beki, mabeki.
You can make money from that, sio kutengeneza jezi 10. Kuna wakati Yanga waliwahi kutengeneza jezi ya unbeaten, wametengeneza jezi ya Mwalimu Nyerere.
Ndio.
That's too many jerseys in one season. Zinavaliwa wapi hizo jezi zote?
Wazee hakichezi pia.
You know?
Alafu nimeona mabadiliko fulani hivi kwenye upande wa kama sio wa kulia, logo ya Young Africans na jezi ya Simba zimekuwa tofauti. Ni kwamba kuna logo mpya imetoka ya CAF, Yanga hawakujua ama hii ilikaaje na yenyewe?
Sasa wao Yanga kutojua itabidi waulize wenyewe. Possibly walikuwa hawajui, lakini si pia haya mambo ya kutengeneza nguo unajua yana changamoto zake. Hawa manufacturers unajua wana deal na nyinyi timu, hawa deal na watu wa CAF. Kwa hiyo msipowaambia kwamba kuna logo imebadilika, hao hawana any means ya kujua. Wao wana deal na information mnazowapa peke yake. Kwa hiyo again itabidi mwatafute watu wa Yanga mwaulize kwamba kwa nini kwa wenzenu kuna tofauti na huku kwingine kuna kitu tofauti.
Na ile ni sahihi, ni logo mpya ya CAF kabisa moja kwa moja.
Yeah, I believe itakuwa hivyo. Maana sasa Simba wameitoa wapi? Wametengeneza yao wenyewe tofauti au?
Sawa bwana, shukran sana Geoff kwa interview hii. Shukran sana. Tukutane tena siku nyingine. Alamsik.